Gen Men.
Let's go!
Do it for the many.
Wakati msanii R. Kelly akiwa jela anaitumikia miaka yake 34 kutokana tu na kukutwa na hatia ya kuhusika na vitendo vya unyanyasaji wa kingono kwa watoto wadogo pamoja na wanawake. Siku ya jana ilitoka album iliyopewa jina la I Admit It ya msanii huyu na baadhi ya mashabiki kupata nafasi ya kusikiliza kwenye digital platforms mbalimbali ulimwenguni, na taarifa ambazo zimekuja kutoka sasa siku ya leo ni kuwa albamu hiyo msanii R. Kelly hajaruhusu kuachiliwa kwake na kwamba hahusiki nayo, lakini pia hata kazi ambazo zimesikika kwenye albamu hiyo yahusiki nayo na kwamba sio sauti yake. Na sio hivyo tu, huenda hizo zikawa ni njama kutokana na kwamba kwa sasa anaishughulikia kesi yake kuweza kukata rufaa na kuhakikisha anaondokana na msala ambao unamkabili kwa sasa. Hii ni voice note ambayo aliituma msanii R. Kelly mwenyewe kutokea jela na kuachiwa na mtu aitwaye Jennifer Bonjean. Huyu ndiye wakili wake, na msanii huyu ameweka wazi kabisa hana ufahamu wote kuhusiana na albamu hiyo ambayo ilitoka siku ya jana, licha kuwa kwa sasa haipatikani kwenye platform zozote, lakini Sony Music ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa muda mrefu sana na msanii R. Kelly walipohojiwa na Billboard ya kuwa kama wao ndio wamehusika na uachiwaji wa albamu hiyo, nao pia wakakana na kusema kwamba hawajahusika, lakini wanafanya uchunguzi kujua ni nini ambacho kimeweza kutokea mpaka albamu hiyo kuweza kuachiwa tena, msanii akiwa bado yupo jela. Na sio hivyo tu, baada ya muda albamu hiyo kama iondosha kwenye maduka mbalimbali ya kimuziki kama Apple Music, Amazon Music pamoja na Spotify, na ni watu wachache ambao walipata nafasi ya kuisikiliza, licha kuwa baadhi ya mashabiki wamesema kuwa albamu hii ambayo imetajwa kwamba ni ya msanii R. Kelly, kuna baadhi ya nyimbo ambazo ni za msanii huyo sawa, lakini zilitoka miaka 12 iliyopita na zingine ni za muda zaidi, lakini zimeweza kujumuishwa kwenye albamu hiyo ambayo tayari imekwisha kufutwa. Album ya mwisho ya msanii R. Kelly kuiachia ilikuwa ni mwaka 2016 Oktoba 21, album inaitwa 12 Nights of Christmas. So ameweza kuikana album hii ya I Admit It. Msikie hapa ambacho nakisema. Hii hapa ni SNS Manager.
Okay, what's going on right now is I just saw the news. I talked to Jennifer earlier today, and apparently somebody that faked an album called I Admit It and put it out there as if it was me putting it out. And I'm not putting out any albums. I haven't put out any albums. Don't, you know, I'm not even having any interest in putting out any albums because my only focus is the appeal and everything else. But it seems like somebody wants this album out to mess with the appeal, because why would I put an album out called I Admit It? Okay, so that right there makes no damn sense. So I just want people to know, and Jennifer to let people know, and whoever to let them know that that's not my album. I wouldn't even put an album out right now while I'm dealing with all of this stuff anyway. Okay, and I hope people recognize my voice and know that. Okay, so, yeah, that, you know, and I wish they had found out who did it and who's putting it out there, because they also, on top of that, they're probably making money off of it. And it's just messed up, and then it happens to come at the time I'm working on my appeal that an album comes out.